Ndugu wananchi, kazi hii kubwa inayofanywa ya gharama kubwa, ni lazima tushikamane kulinda miundombinu inayojengwa. Tuna Watanzania wenzetu wasiokuwa na nia njema. Tuna Watanzania wanajiingiza kwenye biashara vyuma chakavu. Tuna Watanzania ambao hawajali chuma hiki kina faida gani, na anapokichukua ajui kama kimeleta madhara gani kwa jamii. Na waomba sana Watanzania, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake kwenye miundombinu ya umeme. Kwa hiyo wakurugenzi wa halmashauri, umeme unapoingia kwenye maeneo ya vijiji, kama kijiji hicho kina shule ya msingi na sekondari, umeme huu upelekwe sekondari na shule ya msingi, na nyumba za walimu zipate umeme. Lakini tunataka umeme huu uende kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali. Wakurugenzi wa halmashauri, umeme huu unapofika kwenye maeneo yenu, laini muhimu inayotakiwa kujengwa pia ni ya kupeleka hospitalini, kituo cha afya, zahanati, lakini pia na hospitali yetu ya wilaya. Lazima pawe na umeme, huduma zote pale zitolewe kwenye mwanga wa uhakika. Lakini tunatarajia vile vile maeneo yote yenye visima vya maji vinavyohitaji kusukumwa kwa njia ya nguvu ya umeme, pelekeni umeme. Hata kusikia tena dizeli tumeishiwa, kijiji hakina maji, tukiwa tuna maji, tuna mtambo, umeme upo. Nunueni mitambo ya kusukumia maji inayotumia umeme, kwa sababu umeme huu unatakiwa uende kwenye vyanzo vyote vya maji. Kama tutayafanya haya yote kwa pamoja, nchi hii mtaona inavyokwenda. Na huduma hizi ni kwa wote, hakuna ubaguzi. Wewe nenda kalipe, huulizwi wewe nani, kabila lako, rangi yako, wala chama chako. Lipa tu, umeme unakuja.